Tumelimaliza.
Hiyo tumemaliza.
Tumelimaliza.
Sawa sawa,
Hilo limeshakwisha. Tumefunga mjadala. Vyuma vifanyaje?
vyuma vimelegea
Tumemaliza chombo.
tena, tuongezee vyuma vimelainika
Yaani vibaya mno, havitaki gilisi.
avi. E bana, habari nyingine katika gazeti la Mwananchi la leo limeandika Magufuli apigilia msumari Airtel. Jana amemwagiza waziri wa fedha Dr. Mpango kufuatilia umiliki wa kampuni ya simu ya Airtel kwa sababu taarifa anasema alizonazo ni mali ya serikali. Ndio. Kwa hiyo Airtel bwana namwambia haifanyi hiyo kazi kabla mwaka huu haujaisha.
Haujaisha.
Unajua mwaka hiyo umekaribia siku mbili tatu hizi. Kwa hiyo Waziri Mpango sasa shughuli kuhakikisha kwamba hili jambo linamalizika mapema.
Ana kazi.
Watu tunasubiri atuambie ndio.
Kutoka Celtel tukaenda tukaja Zain, tukakaa kidogo, tukaja Airtel.
Tukaja Zain Airtel. Kumbe ni mali ya serikali.
Ujue mimi katika kusoma soma huko hapo, mtafuteni Zitto Kabwe.
Anajua?
Mtafute Zitto Kabwe.
Ndio.
Watu wanasahau Zitto Kabwe amepambana kweli kwenye hii issue. Long time. Amepiga kelele we, hamna aliyemsikiliza.
Ndio.
Zitto Kabwe. Alisema kwa sababu hili ilivyoanza kipindi kile walikubaliana bana tuanzishe ya kwetu wenyewe na sisi kama wale TTCL.
Ah, ndio.
Wakati wanaangalia wengine na kina Tigo wanafahamu mambo yake, sasa na sisi tunataka ya kwetu. Umeona bwana? Wakaanzisha ya kwao ikaitwa Celtel. Lakini kulikuwa na wageni mle ndani. Wakagawana wale wageni wakawa na kishia kidogo. Na sisi tukawa na mzigo mkubwa.
Ah, ndio.
Basi wakakaa kaa kama hii. Tukawa tunafanya humu ndani ya Inogi, tuitoe Celtel kabisa ijitegemee.
Ndio.
Isimame wenyewe. Ndio mchezo ulianza kuharibikia kuanzia pale.
Ah.
Tulivyosema sasa Celtel itoke humu ndani ya TTCL ikae yenyewe.
Ndio.
Sasa pale ndio sinema zikaanza kuwa hazieleweki sasa.
Ah, basi.
Watu wakaanza kuuziana juu kwa juu.
Basi.
Mara akawasikia zaidi.